Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyonipa ya kuweza kushiriki nanyi kwenye ibada hii, na pia napenda kumshukuru mchungaji wangu kiongozi Daktari Huruma Nkone pamoja na mama kwa hii nafasi ambayo amenipa ya kuweza kusema mahali hapa na kuweza kushiriki nanyi haya maneno ya Mungu. Katika mwezi huu ni mwezi wetu wa miujiza, mwezi wa 11 ni mwezi wa miujiza. Lakini kabla hatujaendelea, naomba nikualike wewe ambaye kwamba unanifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii popote ulipo, naomba nikukaribishe kwenye ibada yetu hii, na wale ambao kwamba tuko pamoja, basi nakualika tuweze kwa pamoja kwa maneno ya Mungu. Na kabla ya yote, naomba tukamuombe Mungu ili kwamba tukasikie haya maneno ambayo ametuandalia siku ya leo. Baba, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi hii. Tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana ameandaa haya maneno kwa ajili ya kusema nasi na kutufundisha. Bwana, ninaomba Baba ukabariki ile neno kwa kila anayelisikia Baba, likafanyike baraka maishani mwake katika jina la Yesu, nami nikiomba na kushukuru, amen. Kama nilivyosema awali kwamba mwezi huu ni mwezi wa miujiza, na tutakwenda kusoma neno ya Mungu kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 na ule mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 17, nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akasema, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Somo langu siku ya leo nasema, nina nini nawe e mtu wa Mungu? Nina nini nawe e mtu wa Mungu? Hilo ndio somo letu ambalo tunajifunza. Eliya aliambiwa na Mungu.
aende katika kijito cha Kerithi akajifiche huko kwa sababu kulikuwa na njaa. Akaenda kwa Kerithi kwa ajili ya kujificha baada ya kuambiwa na Mungu. Lakini alipokaa katika ile sehemu, baada ya muda fulani tena ile sehemu maji yakakauka. Akaondoka akaenda Sarepta. Bado ni Mungu ambaye alisema naye kwamba aelekee Sarepta katika mji wa Sidoni. Na alipokwenda kule Sarepta, alikwenda katika nyumba ya mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane, akaenda kukaa nyumbani kwake. Na huyu mama alimhudumia Eliya, alimpokea, akamtendea mema Eliya, akamhudumia, akamtunza nyumbani kwake katika siku kadhaa kadhaa ambazo alikaa nazo. Alikaa hapa nyumbani kwake akimhudumia. Lakini baada ya muda fulani, mtoto yule mama ambaye Eliya alifikia nyumbani kwake akafariki. Na alipofariki yule mtoto, mama alianza kumlaumu Eliya kwamba kwa nini umenitenda mabaya haya yote kiasi cha kufanya mtoto wangu aweze kuondoka duniani, aweze kufa. Huyu ni mama ambaye kwamba alimwona Eliya aliingia nyumbani mwake, huenda kwa bahati mbaya, alikwenda pale kwa lengo la kumuua mtoto wake. Lakini Eliya inawezekana kwamba hakumpa chochote yule mtoto, hakumtesa, hakumua yeye, lakini ilitokea yule mtoto akafariki. Ikawa ni sababu ya yule mama kumlaumu Eliya, kwa nini mtoto wangu amekufa? Kwa nini umemuua mwanangu? Hayo yalikuwa ni malaumu ya yule mama ambaye alimuona Eliya ni mtu ambaye hafai. Alimuona kwamba sio tena mtu wa Mungu, kwa sababu mwanzoni alimwamini kwamba ni mtu wa Mungu, lakini baada ya kumpokea na kutokea ule msiba nyumbani kwake, mtoto wake kufa, akaona Eliya sio mtu wa Mungu tena. Alimwona huenda hafai. Kama leo hii kwamba jinsi tulivyo hapa duniani tunaishi, tunafanya kazi mbalimbali, tuko maeneo mbalimbali ambayo tunakaa au tunafanya kazi kama ni biashara, lakini bado yako mambo ambayo yanatokea katika maishani mwetu, huwa tunaanza kulaumu, tunaona kwamba ni mabaya. Yule ambaye kwamba yupo pamoja na mimi ananitesa, ananisumbua, ananihangaisha. Yako malaumu ya jinsi hiyo ambayo yakatokea katika maisha ya mwanadamu. Lakini jambo la kwanza ambalo napenda kulisema ni hili: kupokea muujiza toka kwa Mungu, unahitaji kumwangalia Mungu zaidi na kuacha kulaumu watu au kulaumu bosi, kulaumu jirani, kulaumu ndugu, kulaumu serikali. Hiyo ni sehemu ya mojawapo ya kuweza kuchukua kama lawama, sababu ya kuonekana kazi yako haifanyi vizuri, haiendi vizuri, kwamba haifanikiwi, ukaanza kulaumu, ukaanza kuona yule mtu hafai. Haya ni mambo ambayo yanatokea katika maisha ya mwanadamu ya kawaida, lakini bado liko tumaini kwa Mungu. Tunaona Eliya aliambiwa na huyu mama kwamba amemuondoa mtoto wake duniani, kwamba haonekani tena maisha yake duniani. Eliya alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini hakuonyesha chochote kwa yule mama ambacho ni kibaya ambacho amemtendea.
Hebu tuende kitabu kile cha Luka sura ya 4 ule 30 mstari wa 31. Luka sura ya 4 mstari wa 31. Nitasoma katika jina la Yesu. Akachukua akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua huu nani mtakatifu wa Mungu. Haya ni maandiko mawili ambayo nimeyasoma, Eliya pamoja na Yesu. Tunaona kwamba bado walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini walianza kulaumiwa, walianza kuonekana kwamba hawafai. Mambo ya kujifunza hapa. Jambo la kwanza tumeliona kwamba ni kutokulaumu. Jambo la pili, Eliya akamwambia yule mwanamke, nipe mwanao, nipe mwanao. Akamchukua yule mtoto akamwombea, akamlalia, akamwombea, akapona, akafufuka, kwa maana kwamba alikuwa amekufa yule mtoto. Lakini baada ya Eliya kumwombea na akafufuka, akampa yule mama mtoto wake. Yule mama akasema, hakika ninajua sasa wewe ni mtu wa Mungu. Yale ambayo kwamba katika maisha yako uliona kwamba imekufa, hayafai tena, chochote ambacho ukiona maishani mwako, kama ni kazi yako, biashara yako, kama ni ndugu, bado yuko Mungu ambaye anaweza akafufua maisha yako, anaweza kufufua huduma yako, anafufua biashara yako. Kama ni kazi yako, ana uwezo tena Mungu wa kuirejesha tena, kuitengeneza na kuibariki na kuifanikisha. Atafufua kazi yako, atafufua biashara yako, na maisha yako yatakuwa mapya tena, kama usipokuwa na laumu. Usione kwamba Mungu hakuoni, amekusahau, ukaanza kulaumu. Bado Bwana ana uwezo wa kufufua maisha yako, kufufua biashara yako, kuirejesha tena kwa upya. Chochote ambacho unaona kwamba kimekufa, bado Mungu ana uwezo wa kukirejesha ikawa salama katika maisha yako. Jambo la tatu, nalo ni kama swali, asema Yesu wa Nazareti, umekuja kutuangamiza? Kama yule mwanamke alivyosema, umekuja, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Hapa tunaona kwamba Yesu anaambiwa pia, Yesu wa Nazareti, umekuja kutuangamiza. Lakini Yesu anasema mimi nimekuja kwa ajili ya kuponya, nimekuja ili kwamba watu waone, vipofu waone, kwamba viziwi wasikie. Hiyo ndio kazi ya Yesu amekuja kufanya. Hakuja kuangamiza kazi yako, hakuja kupoteza watoto wako, hakuja kupoteza mume wako wala familia yako. Amekuleta uponyaji katika maisha yako. Amekuja kuleta uponyaji, kuleta uzima, kuleta mafanikio.
kwa kila anayeamini. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unalaumu, ulikuwa unaona kwamba unateseka, unahangaika, unasumbuliwa, lakini Yesu anasema hakuja kuangamiza, hakuja kutesa, amekuja kuleta mafanikio katika maisha yako, kuleta mafanikio kwenye biashara yako, mafanikio kwenye familia yako. Miujiza inakuja kwa kumtazama kama yeye ni Mwokozi, kama yeye ni Mungu anayeweza, atabadilisha kile ambacho unaona kwamba kilikuwa hakiwezekani. Usianze kumlaumu Mungu, usianze kulaumu mtu wa Mungu kama huyu mama. Lakini baada ya mtoto wake kufufuliwa akasema, hakika ninaamini wewe ni mtu wa Mungu kweli kweli. Wakati huu unaponisikiliza haya maneno ya Mungu anayosema na wewe, ninaomba uchukue haya maneno kwamba usiwe ni mtu wa kulaumu. Angalia biashara yako kwamba Mungu anaweza akaifufua tena. Angalia kazi yako kwamba Yesu anaweza akaitengeneza tena ikawa upya, ikafanikiwa tena, ikainuka tena. Kama ilikuwa imekufa itainuka. Kama ni wewe mwenyewe kazini kupanda cheo, ana uwezo wa kupandisha cheo Yesu. Lakini usilaumu, mwangalie Mungu kwamba anaweza. Mwangalie Yesu kwamba yeye anaweza kufufua, akaitengeneza kazi yako, maisha yako, chochote kwenye maisha yako anaweza Yesu kukifufua tena kikafanikiwa katika jina la Yesu. Labda nimalizie kwa kusema kwamba mara zote unapokuwepo upinzani, kwamba ndipo muujiza unakuwa mzuri sana. Ukiwepo upinzani, unakuwepo muujiza ambao ni mzuri, kwa sababu ule upinzani utamfunua Mungu, na huo ndio unakuwa muujiza mzuri wenye baraka, muujiza ambao kwamba watu wanajiuliza, watu wanasema kwamba imekuwaje. Wenye upinzani, muujiza unakuwa ni mzuri, una baraka ambao unamuinua Mungu. Huo ndio muujiza ambao unafaa. Kama ulikuwa unalaumu kwamba leo mgeukie Bwana, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu akuone kwamba upo kwa ajili yake. Atafufua kazi yako, atakuinua pale unapotamani kuinuliwa. Kama ni biashara ulikuwa huna umeanzisha, ataianzisha tena Yesu, ataibariki tena. Familia yako atainua, ataijenga. Chochote kile ambacho uko unatamani atakifanikisha katika maisha yako. Maana ukiwepo upinzani unatengeneza muujiza ambao watu wakijiuliza, watu wakishangaa. Huo ndio muujiza wa hakika wa kumuinua Mungu, muujiza wenye utukufu wa Mungu. Ni muujiza ambao kwamba una upinzani. Usilaumu kwamba mtazame Mungu anaweza kutengeneza kile ambacho kwako kilikuwa hakiwezekani. Ninaomba nikuombe pamoja na wewe. Leo ilikuwa ni siku yetu ya miujiza, lakini Mungu yupo pamoja na wewe, hajakuacha, hajakusahau. Haya maneno ambayo unayasikia leo yako kwa ajili yako, yameletwa makusudi kwa ajili yako, kukutengeneza, kukuinua tena maisha yako, kukuinua tena pale ulipo, kukuinua tena kazini kwako. Ninaomba nikuombe pamoja na wewe katika siku ya leo ambayo Bwana ametupa nafasi ya kusikia maneno yake, ya kusema nasi. Hebu nikaombe tena pamoja na wewe kupitia maneno yakakuinue tena, ukamwone Mungu katika maeneo yako, ukamwone Mungu kwenye kazi yako, Mungu maishani mwako, katika jina la Yesu. Baba, anasema asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana umetupa mbele zako ya kuweza kusema nasi tena ya maneno. Tazama Baba, wako watu ambao umewaandaa asubuhi hii, umewaandaa tena wakati huu, umewaandaa tena leo Bwana, wamesikia maneno. Baba, kila ambaye amesikia hili neno ukaonekane juu ya maisha yake, lile ambalo ilikuwa ni hitaji lake Bwana. Baba, naomba akapokee Baba, akuone katika jina la Yesu, Nami nikiomba na kushukuru, amen.